Karibu katika sehemu ya saba na ya mwisho ya simulizi ya kweli ya Yona Fundi inayoitwa Barua Iliyowahi Kuniumiza. Simulizi hii imetiwa sauti nami Abra Tuesday, ninayepatikana kwa simu nambari 0679 40 40 24. Vilevile unaweza kuwasiliana na Yona Fundi kwa simu nambari 0675 27 87 59. Na hii ni sehemu ya saba na ya mwisho. Sikiliza na kisha ujifunze. Kumbuka, simulizi hii inaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa mtaalamu wa tiba asili Dr. Ali kutoka Sumbawanga. Leo hii ana habari njema kwa wakazi wa Arusha, Mbeya, Dodoma, Singida, Zanzibar na kwa wale wote wenye matatizo na shida mbalimbali ndani na nje ya nchi. Anatibu magonjwa sugu yanayojulikana na yale ambayo yasiyojulikana kwa kutumia mitishamba. Je, unahitaji kuwa maarufu na kujulikana popote pale? Njoo ujipatie pete ya bahati na miujiza yenye uwezo wa kukuletea mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi tu. Pia wanazo dawa za kutatua matatizo mbalimbali kama vile kutoa mikosi, nuksi, kumaliza shida za chuma ulete, kusafisha nyota, kumrejesha aliyepotea, mapenzi, kumrudisha mpenzi, mme au mke, nguvu za kiume na kurudisha heshima ya ndoa, mvuto wa kimapenzi. Na kwa wanaotafuta mchumba, biashara, kuweka mvuto wa biashara na sehemu za kazi, kurudisha mali zilizopotea ama zilizoibiwa au zilizodhulumiwa, kutoa kinga ya mwili, nyumba, biashara, kufukuza majini wabaya, kushika wezi pamoja na wachawi, kuuza kwa haraka shamba, nyumba au gari. Karibuni nyote. Dr. Ali anapatikana kwa WhatsApp namba alama ya jumlisha 255 788 33 98 46, au unaweza kumpigia simu kwa nambari zifuatazo: alama ya jumlisha 255 745 79 26 82 au alama ya jumlisha 255 71 21 34 59 2. Karibuni nyote. Sehemu ya mwisho. Hawakuchelewa kunitupia lawama, lawama ambazo sikuzijua nini haswa chanzo chake. Nilitumia muda mwingi kunyamazisha vilio vyao, huku nikijihisi mtu mwenye hatia bila hata ya kufahamu ni vipi mimi nilikuwa nikihusishwa na taarifa za Tina kufariki. Kichwa changu kilionekana kuwa kizito, mwili wangu ulipenywa na baridi kali, nikiwa siamini kile nilichokuwa nikikisikia, eti Tina amefariki. Amefariki vipi Tina wangu? Na mbona amefariki ili hali sijui hata barua yake ilikuwa imeandikwa nini? Nilijilaumu kwa kuwa mzembe hadi kusababisha barua ya Tina kupotea pasi na kuisoma. Nilihisi huenda itakuwa imebeba ukweli wa sababu ya kifo cha Tina, kwa maana Tina hakuwa Tina tena. Miezi miwili kabla ya kuwa eneo lile, mwili wa Tina walishauzika. Hilo nililifahamu wakati nikiendeleza kubembeleza vilio vya baba na mama yake na Tina. Baada ya wimbi la simanzi kutawala eneo lile, hakuna nilichoona naweza kukifanya kwa muda ule. Nilihitaji kuwapa muda zaidi baba na mama yake na Tina kabla ya kufahamu juu ya shutuma zangu na hata uwepo wa barua hiyo ya Tina. Nilitumia muda huo kuwasiliana na bosi Muhando kumwelezea hali niliyokutana nayo eneo lile. Bosi Muhando alinisihi niwe jasiri katika kupambana na hali ile. Akanitaka kuwapatia nafasi wazazi wake Tina ili niweze kufahamu ukweli juu ya kifo cha Tina. Baada ya muda, mama yake na Tina alijitoa pale alipokuwa na kuingia ndani. Alipotoka ndani alikuwa na bahasha. Kisha akanipatia bila kusema nami, bahasha ya kaki. Mikono yangu ikipambana kufungua bahasha ile, ujasiri ukiwa umenishika, kimya kikiwa kimetanda kati yetu. Dakika kadhaa nilianza kupambana na maandishi yaliyoandikwa na Tina.
Barua ilisomeka hivi:
Kwako Emmanuel Shirima, natumaini umzima wa afya. Sina shaka sana na hili. Ni miezi mingi sana imepita na sasa inakaribia mwaka tangu nilipopoteza mawasiliano nawe, huku ukiwa umefahamu fika kuwa nimeolewa sasa. Najua kitendo cha kupata taarifa ya kuwa nimeolewa, Emmanuel, kilikutesa sana. Laiti ningekuwa na uwezo wa kuzirudisha nyakati nyuma, moja kati ya makosa ambayo kamwe nisingetamani kuyafanya ni kupotezana na wewe Emanueli. Nipo kwenye dunia ya mateso na maumivu. Neno furaha limekuwa msamiati adimu ndani ya ubongo wangu. Ni vigumu mtu kulijua hili, maana sura nzuri nilionayo imeficha msiba na majuto yaliyoweka kambi ya kudumu ndani ya moyo wangu. Kwa muda mrefu sana mwili wangu hautamani dunia kwa sababu ya mateso niliyokupatia Emanueli. Najua uliteseka kwa sababu nafahamu ni jinsi gani ulivyokuwa ukinipenda. Hata hivyo, najua umetumia nguvu zako nyingi kwa ajili ya kurudisha penzi letu lililopotea. Siwezi kukuhukumu Emanueli kwa lipi haswa. Hakika mimi ndiye sababu ya kulizika penzi letu. Taabu ya maisha ilinifanya nikusaliti Emanueli. Hali duni iliyokuwa ikiendelea kutusurubu siku hadi siku kwenye familia yetu, sikutaka niendelee kuwatesa wazazi wangu katika hali ile ya kunitafutia chakula na mahitaji yangu. Hilo likaidhinisha ndoa yangu kwa mtu ambaye sikudhani kama angelikuwa ana roho ya kinyama kiasi kile. Uwezo wake ulificha makucha yake. Mwanzoni akionyesha na mapenzi ya dhati nami. Kuna wakati nikikaa huwa nahisi hata ardhi na mbingu kwa pamoja vinanizomea, na kuna kipindi huwa mawazo yananijia, huenda haya maumivu niyapatayo leo hii ndani ya maisha yangu ni malipo juu ya unyama na ukatili niliyokutendea. Huwezi amini Emanueli, mwaka mmoja tu ulitosha mimi kuifurahia ndoa yangu. Siku zilizofuata vibao vikali nikawa navipokea pasipo na makosa. Mwanaume akaona hiyo haitoshi, akaniweka mbali kabisa na wazazi ili kuendelea kuninyanyasa vile alivyokuwa akijisikia. Niliendelea kuvumilia nikijua wazi mateso yale yote niliyokuwa nikiyapokea ni kama malipo ya kukutendea ubaya Emanueli wangu. Mungu akanipiga kofi zaidi, mwanaume akaniletea magonjwa ndani. Hali yangu ya kiafya ikaanza kubadilika siku hadi siku. Nilijitahidi sana kukutafuta Emanueli, walau nikuombe msamaha kwa kile nilichokutendea, ili moyo wangu uendelee kuteseka na gonjwa la usaliti upate kufarijika. Hiyo ikanilazimu kutafuta mahali ulipokuwa ukifanyia kazi. Namba ya mawasiliano yako niliipata, lakini sikuona umuhimu wa kuitumia katika kuyafikisha haya. Maandishi pekee kupitia mkono wangu yalinipa faraja. Nikayaandika haya nikitegemea msamaha kutoka kwako, ili hata siku ambayo naingia kaburini niende huku nikitambua Emanueli umenisamehe kwa mabaya yote niliyokutendea. Najua nimebakiza siku chache za kuishi hapa duniani. Naomba hii barua itumike kama toba yangu kwako. Maandishi ya hii barua yaulegeze moyo wako, ili hata nikipatwa na mauti kwa Mungu niweze kusamehewa. Sina mengi zaidi ya kukuomba msamaha Emanueli. Ni mimi wako umpendaye Tina Kobero.
Yalikuwa maandishi ya mwisho ya Tina ambayo yaliumiza sana moyo wangu na kunitesa vilivyo, kitendo kilichopelekea mpaka hivi sasa kuwa moja kati ya waandishi bora ulimwenguni. Naweza kusema licha ya kunifikisha hapa, lakini hii ni barua ambayo iliyowahi kuniumiza katika maisha yangu, kwa maana kitendo cha kutoka Morogoro nikiwa nimefahamu ukweli wa kifo cha Tina, kifo ambacho kilichangiwa na mwanaume wake, licha ya kumpatia magonjwa. Hata hivyo alifariki kutokana na vipigo vikali alivyokuwa akipatiwa na mumewe. Niliamua kujivika upelelezi na hata nikafanikisha kumkamata mume wa Tina.
nikiambatanisha vielelezo vyote mbele ya sheria. Nashukuru Mungu, kesi hiyo ilikamilika, ingawa nilipitia vikwazo vingi sana katika kuifuatilia kesi ile, nikisaidiwa na bosi wangu Muhando. Hatimaye tulifanikiwa kumfunga kifungo cha maisha mume wa Tina. Hiyo haikutosha kuniacha na kizaazaa. Maisha ya Tina yaliendelea kunitafuna siku hadi siku, nikipambana na ahadi niliyomwahidi mama yangu. Japo ilichelewa sana, hatimaye nilimpata mwanamke ambaye niliridhika naye na kuona yeye pekee anayeweza kukikalia kiti alichokuwa amekikalia Tina wangu ndani ya moyo wangu. Sasa namshukuru Mungu, umepita mwaka mmoja baada ya kufuatilia kesi ya Tina, ndipo nilipofanikiwa kumpata mwanamke ambaye yeye alikuwa akijihusisha na masuala ya uandishi wa habari. Kwa kiasi kikubwa alichangia sana kunifikisha hapa, huku nikizitoa chuki zilizozikwa kwenye moyo wangu dhidi ya wanawake, wanawake ambao wote niliamini kwamba hawana mapenzi ya dhati, na hata kufikia kulitekeleza wazo la mama la kuoa mwanamke mwingine tofauti na Tina. Nashukuru Mungu, hata mwanamke huyo niliyempata bado alikuwa na tabia kama zile alizokuwa nazo Tina, tabia ambazo leo hii niliona ingekuwa nadra kwa wanawake wengi kuwa nazo. Mwaka mmoja baadaye nilifanikiwa kumpata mtoto wa kike. Ilipofika kwenye suala la kumpa jina, jina la Tina niliona linafaa sana. Kuanzia hapo taratibu nikaanza kujishughulisha na mambo ya uandishi. Ilikuwa kama masihara, lakini misukosuko ya mapenzi ikinifanya niwe mwandishi mzuri pasipo mategemeo yangu, nikiandika mikasa kadhaa wa kadhaa niliyoipitia kwenye mapenzi, kabla sijaamua kuandika mkasa huu wa barua iliyowahi kuniumiza. Katika hali ya ajabu zaidi, ilinipatia tuzo ya mwandishi bora wa mwaka. Kuanzia hapo ikanitengenezea fursa nyingine ya kuandaa miswada mbalimbali ya filamu nchini. Umaarufu ukaanza kuninyemelea taratibu. Ukweli ni ngumu sana kuificha harufu, kila mmoja ikamnukia. Jina la Emmanuel Shirima likawa kubwa zaidi. Bwana na Bibi Kobero maisha yao nikayaweka katika mirija iliyofaa kwao. Kwa hilo nikawafurahisha zaidi. Kama ilivyo kwa Bwana na Bibi Kobero, maisha ya mama yangu nayo yaligubikwa na furaha tele ndani yake. Na huo ndio mwisho kabisa wa simulizi hii ya kweli inayohusu maisha ya Yona Fundi. Simulizi iliyoandikwa na yeye mwenyewe Yona Fundi kama ni uthibitisho wa kipaji chake cha uandishi kilipoanza. Kama vile haitoshi, simulizi hii ikawekwa sauti nami Abra wa Mapenzi. Nikusihi wewe msikilizaji ambaye ni mpenzi na mfuatiliaji mzuri wa simulizi za Abra wa Mapenzi pamoja na simulizi za Yona Fundi katika mfumo wa sauti, uendelee kutuunga mkono katika jitihada hizi za kuhakikisha unajifunza kupitia simulizi hizi za kweli za mapenzi. Usikose basi kufuatilia simulizi yetu nyingine inayoitwa Vero wa Mwisho wa Lami. Jina langu ninaitwa Abra Tuesday. Endelea kuunga mkono katika jitihada za kuifanya fasihi andishi kuwa fasihi simulizi. Asante na kwaheri. Karibu katika sehemu ya 7 na ya mwisho ya simulizi ya kweli ya Yona Fundi inayoitwa Barua Iliyowahi Kuniumiza. Simulizi hii imetiwa sauti nami Abra Tuesday, ninayepatikana kwa simu nambari 0679 40 40 24. Vilevile unaweza kuwasiliana na Yona Fundi kwa simu nambari 0675 27 87 59. Na hii ni sehemu ya saba na ya mwisho.